Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, baada ya kuwa Mange Kimambi bwana kaposti hii video akizungumza kuhusu Zuchu kwamba bwana kuna voice ambazo kazipata za Zuchu no, za ndugu wa Zuchu akizungumza kuhusiana na familia ya kwake Diamond Platnumz. Mange Kimambi anadai kwamba zile voice familia yote imeshazipata mpaka Diamond Platnumz kazipata, na Mange Kimambi anasema endapo tu familia itapitisha na ikaziamini zile voice basi Zuchu ana wakati mgumu sana. Lakini anasema kitu kingine kwamba Zuchu kwa sasa ndo hivyo yuko anapambana aweze kutoka pale Wasafi akaanzisha maisha yake. Sasa hapa Mange Kimambi bwana akaja akaandika kwamba hii ilikuwa ni last part ya ubuyu wa dunia niliyokuwa nawapatia watu. Anasema hizi voice notes zinaniwasha kuziachia, ila da the professional in me is telling me to be patient mpaka niziverify. Nyie au nyie mnaonaje? Sasa kwenye comment section huyu akaja akasema ruka nazo tu dada, usije ukapoteza simu. Yeye akaja akasema kwamba sasa hii silaha ya Zuu nimeipenda. Anasema kwamba wachague moyo kwamba wachague moyo, alikuwa anaonyesha kwamba wachague moja kuwa wanaoa au wanaacha. Huyu akaja akasema kwamba tunataka habari zingine jamani, kila siku Zuchu tu. Huyu akaja akasema Mange Kimambi, kwani unalalaga saa ngapi? Mange akaja akasema kwamba ndio naingia kulala sasa hivi mwaya, ni saa 4:30 usiku. Shemu wenu, anasema kwamba Shemu huko New York toka jana, kwamba Shemu yuko New York toka jana. Ndio maana tokea jana najiachia humu katikati ya usiku wa manane. Dada Mange umemwandama sana Zuchu bwana. Huyu akaja akasema kwamba she can do better hata akitoka, trust her. Kwamba I trust her. Anasema achane na hiyo mikurumbembe jamani. She deserves better life. Huyu akaja akasema kwamba Zuchu ni bora tu aondoke kwa kweli, kwa sababu kwamba kazi na mapenzi kwamba usichanganye WCB heka heka, hapaeleweki pale.
Accept, yani what's going on hivyo, anashindwa ku accept. Alafu ingine ni kwamba na ma voice note ya hatari, nashindwa kuruka na hizo voice note sasa hivi kwa sababu nashindwa kuziverify. Ila habari niliyokuwa nayo ni kwamba hizo voice note, aliyoongea kwenye zile voice note ni ndugu wa Zuchu. Zile voice note kishatumiwa Mama Dangote anazo, kina Esma wanazo. Hizi mimi nimetumiwa leo. Mama Dangote anazo voice note, Esma anazo voice note. Alafu wamemtumia Diamond zile voice note. Yaani nashindwa hata kuzi-explain kuna nini kwenye zile voice note because ni habari ambayo nimeshindwa kuiverify. So anyway, nipeni muda ni verify. Yaani nawashwa kuruka nazo but yani roho hainipi kwanza. Mbeni mpaka nijiamini vizuri na hii habari ndo nitaziachia hizi voice note. But hizi voice note kama ni za kweli, kama kina Mama Dangote wameziamini, kama Diamond kaziamini, Zuchu ana wakati mgumu, ana wakati mgumu sana. Anyway, sasa hivi kinachoendelea ndio hivyo. Anatishia kujiondoa, anajitishia kujiondoa. Wasafi anataka kuondoka. La sivyo Diamond ajipange aoe pale, la sivyo anataka kuondoka. Anyway, habari ndio hiyo ndugu zangu.